Yes, ndugu mtazamaji, tumeshaanza safari.
Yes.
Leo ni safari maalum kabisa ya maafisa elimu kata katika wilaya ya Lushoto. Wanatoka Lushoto wanaelekea Zanzibar kwa ajili ya kufanya utalii, kujifunza mambo mbalimbali, namna ambavyo shughuli zinafanyika za kielimu. Lakini pamoja na hapo tupo na mwenyekiti. Karibu mwenyekiti, uzungumze.
Yes, Asante sana.
Mwenyekiti, hongera sana organization ya safari.
Hongera pia, tunakushukuru.
Niambie, safari yetu inaanzia wapi, inaelekea wapi na tunarudi lini?
Safari yetu imeanzia Lushoto na tutapita Dar es Salaam, tutatumia boti kwenda Zanzibar, tutarudi kwa kutumia ndege.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Siku zetu tutakuwa ni tarehe 23 mpaka tarehe 25.
23 ambayo ni leo.
23 ambao ni leo tumeanza safari.
Leo tunaenda moja kwa moja tunaenda Dar es Salaam.
Hapana, leo tutalala Dar es Salaam, ila leo tutakwenda Dar es Salaam, lakini tutaondoka saa 10 na boti ya saa 10 kwenda Zanzibar, ambapo tunatarajia kufika kwenye majira ya saa 11:30 au saa 12.
Naam. Sawa.
Baada ya hapo, tarehe 24 tutafanya ziara ya Kizimkazi kwa ajili ya kuona dolphin, lakini pia kwa ajili ya Spice Farm. Lakini siku itakayofuata tarehe 25 tutaangalia Stone Town pamoja na Prison Island.
Town sawa sawa.
Baada ya hapo jioni tunategemea kurudi Lushoto, lakini kwa kutumia airport ya Abeid Amani Karume kwenda JK Nyerere Dar es Salaam, na baadaye tutachukua usafiri wa basi kurudi Lushoto.
Okay. Ndio. Dar es Salaam JK Nyerere. Na naona mna gari yenu special kabisa kwa ajili ya kuwapeleka.
Tumejiandaa vizuri.
Okay. Sasa hebu una neno gani la kuwaambia watu wote ambao ungetamani tujumuike nao lakini labda hawakuweza kwa namna moja au nyingine?
Mimi nafikiri ni muhimu sana kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda fulani. Inakupa nafasi ya kuweza kupumzisha akili, kupata mambo mapya, lakini unaporudi katika utendaji wa kawaida unaweza kufanya kazi vizuri. Hatuwezi kulaumu kwa wale ambao hawajapata nafasi, inawezekana kuna nyudhuru mbalimbali, lakini ni vizuri kwa pamoja, kwa umoja, kuwa pamoja kwa ajili ya kurefresh, kujifunza mambo mapya na mengine mazuri kwa pamoja.
Hongera sana mwenyekiti. Nashukuru bwana.
Nakushukuru sana,
Huyu anaitwa mwenyekiti Ared Preisawe, ni mwenyekiti wa maafisa elimu kata wilaya ya Lushoto. Naomba sasa nizungumze na miongoni mwa watu ambao wako katika hii safari.
shukuru sana.
Kwako safari kama hii inakupa nani gani? Mafunzo gani?
Safari kama hii kwamba kwanza una relax, sawa, unajifunza mambo mengi, unaenda kujifunza masuala ya socialization na nini nini, kuangalia watu wanavyoishi katika jamii husika, sasa kuzingatia kwamba tunaenda visiwani, kuna
Visiwani. Kwa majirani zetu kuna taratibu za Kiislamu, pengine ustaarabu wa Kiswahili.
taratibu mbalimbali ambazo zinatakiwa zifuatwe, hata dressing.
Basi nashukuru sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaenda kujifunza ustaarabu mwingine, wenzetu wanaishije, wanafanyaje kazi, ndio hivyo eh?
ndio hivyo.
Basi nashukuru sana. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Nelson Mpilipili Vita kutokea Lushoto.
Nelson Pilipili Lushoto. Asante sana. Okay. Basi ndugu mtazamaji, tunaendelea kukupa hapa ni Mombo, safari bado inaendelea. Tutafika tutakuonyesha kila hatua ambayo tutakuwa tumepitia, lakini karibu kuwa nasi. Mungu akubariki sana.
Ubaya ubwela. Sasa
Vipi? Safi, karibuni. Karibuni Zanzibar.
Asante sana.
Anatokea wapi huyu?
So anapandia pale.
Yani yule ana kichwa hivi afu anaenda kutokezea.
Mwanangu inabidi uwe expert.
Huyo.
Wewe Nahisi ukienda ovyo ovyo isiyo na ndoa haurudi tena maskini.
Nani? Yule wa makaikae, lakini kuna wengine wanapoteza wananchi. Wengine wanapata
Chocho kwa chocho man. Tuko na gaida nani vile? Tupe jina, tupe jina.
Hamadi.
Hamadi. Tuambie sasa hapa ni wapi?
Mji Mkongwe ni mji wa zamani ambako ni mji ambao ulijengwa katika mwaka 1830. Lakini mji huu yani una majengo yapatayo 2500. Una wakazi wapatao 50,000. Una makanisa mawili na misikiti ipatayo 52 katika Mji Mkongwe.
Safari nyumbani.
Lakini pia ni Mji Mkongwe ni mji wa kale, ni mji ambao kwani wazilikaa familia za kifalme tu ama wafanyabiashara wakubwa ndio ambao kwa walistahili kukaa mji huu ambao ulijengwa 1830. Lakini tukutane
Twende town.
Macho yanacheka,